Habari wapenzi watazamaji, leo hii tuko ndani ya My Dream Car. I believe kila mtu ana dream car yake hapa duniani na ana ndoto ya kuendesha their dream car one day. Mimi leo hii niko kwenye Volkswagen Touareg. Kwanza ningependa niwape brief history ya Volkswagen. Volkswagen ina miaka 84 hapa duniani na maana neno Volkswagen ni car of the people, yani gari ya watu. Gari iliyoko hapa mbele yangu inaitwa Touareg na ina sababu ya hilo jina. Touareg kama mnavyofahamu kwenye historia, kuna watu wa North Africa wanaitwa wa Tuareg, wanaishi kwenye Sahara. Mazingira ni magumu. Kwa hiyo maana yake hii gari inapita popote na inahimili mazingira magumu. Ndio maana ya hili jina. Hii iliyoko mbele yetu ni toleo la tatu, yani third generation, na ndio latest model in the market 2021. So tutaangalia mabadiliko na maboresho waliofanya. Tukiangalia upande wa taa, sasa hivi tuna kitu kinaitwa LED light. This is the latest technology in the market. Pia gari yetu ina sensors ambazo zinakusaidia wewe usalama wako pamoja na familia yako. Logo imebadilika pamoja na bampa yetu tunaona imeongezeka upana. Tukiendelea kutembea kuangalia gari, tuta notice kwamba matairi wameboresha, yamekuwa ni makubwa, saizi 19. Hizi ni alloy rims, alafu zinakuja na anti-theft bolts. Ina maana mtu hawezi kufungua hii tairi akaiba. Hii ni safety feature ya gari. Tukiendelea kuangalia kwenye lines za gari, hizi ni lines zinasaidia kukata upepo kwa sababu gari yetu imeongezeka urefu na upana, kwa hiyo inakuwa ina balance barabarani na pia inasaidia kwenye fuel consumption. Kuna indicator lights hapa tukiendelea kutembea, kuna chrome strips na kuna sensor tena kwa nyuma na LED lights kwa nyuma tukiendelea kutembea, na kuna rear spoiler. Sawa, nisimalizie utamu wote nje, naomba tuingie ndani ya gari tuone Volkswagen wana kitu kipya gani cha kutusurprise kwa 2021. Karibuni sana. No keys. So kitu cha kwanza tunachoona tukiangalia kwenye hii gari is the wow effect of the cockpit. Hii cockpit, it's amazing. Utaona it's a widescreen cockpit and everything is well balanced. Kwa hiyo ukiangalia kama tunavyofahamu, Volkswagen, they're known for safety. Safety is first. So the instrument cluster, yani hii sehemu ambayo naona information za gari iko mbele yangu, kwa hiyo nakuwa na focus, na pia kuna kitu kinaitwa multifunction steering wheel. Huyu usukani unaniweza mimi kuendesha gari, vile vile kucontrol radio, kufanya navigation, kufanya simu, inanipa information zote za gari. Hii gari yetu ya mwaka 2021 tunaita ni smart car, kama unavyokuwa na smartphone yako, kwa maana ya kwamba ukiamka asubuhi unahitaji kufungua bonnet, kupima oil na nini, everything touch of a button. So nina touch screen hapa inanionyesha upepo wa matairi, inanionyesha oil levels, inanionyesha mpaka brake pad wear and tear, inanionyesha status ya gari. Kwa hiyo hata nikitaka kusafiri saa 8 usiku mimi ni kuwasha gari na safari. Naomba turudi hapa kwenye widescreen cockpit yetu. So gari yetu tukiangalia kwanza, tuongelee gearbox yake ni 8 speed Tiptronic gearbox ambayo ina uwezo wa kuendesha manual na automatic. Gia 8 ninavyosema ni gia 8 za kwenda mbele excluding reverse. Gari yetu inatoa 250 kilowatts, ndo maana ya hii 8 speed gearbox. So turudi kwenye instrument cluster yetu au smart screen yetu. So tukiangalia hapa tunaona vitu tofauti vya gari, hata setting ya gari naweza nikafanyia hapa, kila kitu cha gari naweza kufanyia hapa. Kingine tukiangalia kwenye upande wa maboresho au urembo walioweka kwenye gari, kuna hii chrome strip pamoja na ambient lighting. Hizi taa ziko all over the car, inazunguka mpaka nyuma na una uwezo wa kuchagua rangi 30. Kwa hiyo leo umevaa gauni jekundu, utaweka nyekundu, kesho umeweka yellow, kwa hiyo ina improve ile muda hata ya dereva. Vile vile kuna option ya air care ambayo inasaidia kupunguza pollution, ina purify hewa. Kwa hiyo gari saa zote inakuwa na hewa nzuri.
Ukiangalia vile vile gari yetu tukiendelea, kwa sababu kama nilivyosema ni smart car, ina option ya siku hizi kila mtu ana smartphone. Kuna Apple Car, Android Play, unaweza ukaconnect simu yako, ukasoma messages, ukatuma messages, ukaona picha, ukaplay music. Ina navigation. Siku hizi everybody uses Google Maps. Let's say unataka kwenda sehemu ambayo hujawahi kufika, unaingiza coordinates, gari yetu inakupeleka. Sawa, eh? Gari yetu tusije tukasema it's a smart car tukafikiri kwamba ni mayai. Hii ni Touareg kama wale wa Touareg walivyo. It's a four wheel drive and it's a permanent four wheel drive. So ukiangalia hapa utaona hamna ile lever ya kuselect four wheel kwa sababu ni permanent four wheel drives, na inakuja na kitu kinaitwa driving modes, ziko sita ambazo hizi hapa. Hizi driving modes zinakusaidia kuchagua suspension iadjust vipi kufuatana na mazingira unayopita. Kama unataka sport suspension, ina maana kwamba unataka kwenda resi, au kama unapita kwenye matope au kwenye mawe, unachagua hapa tu, hutumii nguvu nyingi. Hii gari yetu ni smart, kila kitu ni touch of a button au unazungusha knob, sawa, na zina display hapa. Kwa hiyo dereva anakuwa anaona kila kitu hapa, inasaidia dereva ana focus barabarani, hahitaji kuangalia huku kuangalia huku, whatever you touch ita display hapa kwa dereva, sawa. Gari yetu pia inaweza ikatumika katika mazingira mengi. Anaweza kaendesha CEO of a company, anaweza kaendesha kama mimi, unaweza ukabebea familia pia. Kwa hiyo wameangalia vitu vingi, sio imara tu, pia wameangalia comfort na safety na kuipa features nyingine ambazo it will make it a fun car. So gari yetu imekuja na panoramic sunroof. As I said, hii gari kila kitu ni touch of a button. Panoramic sunroof ambayo inafunguka all the way to the back. So kama umebeba watoto, mmesafiri, watoto wanaweza kaona, au unaweza ukaangalia, let's say umetoka jioni for a dinner, ukaona the stars. Na hii roof yetu pia na the glass inafunguka as well, touch of a button again. So it's very easy and it's convenient. It's a choice. So it can be a fun car or you can make it very corporate. Additionally, ina hizi hapa pembeni kama nilivyosema, inaweza ikawa ya familia. So wameweka kitu kinaitwa memory seats. Hizi siti kama tunavyofahamu, mimi ukaaji wangu na ukaaji wa mtu mwingine ni tofauti kwenye gari. Kuepuka ile hassle ya kwamba nikiingia naanza kuseti sijui siti, naanza kuseti side mirror. No. It memorizes, you adjust your sitting condition, your side mirrors, una set moja, ina uwezo wa kuset madereva watatu, na kwa upande wa abiria ina seti abiria watatu. So kama unavyoona niko kwenye back seat ya Touareg, lakini basically ni kama vile niko nyumbani. You can see naweza nikakunja nne nikakaa, and I can put my drinks here, nikakaa na safari yangu. Good thing nina AC yangu hapa, so I can adjust my AC bila kumwomba dereva. Na tukiangalia kuna sehemu ya kuchaji simu, sawa, hapa nyuma. Na uzuri wa hivi viti ukiangalia, I'm not seated kama niko darasani, I'm relaxed. So hivi viti unaweza ukaviadjust. Naweza nikaamua hiki kiti nikakisogeza mbele, pia naweza nikaamua hiki kiti nikakilaza zaidi au nikakinyanyua. So it's very very comfortable na kuna enough legroom. Kama unavyoona mimi nimenyosha miguu na nimesogeza kiti mpaka mbele. AC ziko za kutosha, kuna vents mpaka huku nyuma. Na kama nilivyosema awali, Volkswagen is all about safety and comfort. Kwa hiyo comfort part tumeshaiona. Safety ukiangalia nina airbags huku nyuma, nina curtain airbags. Iwapo bahati mbaya gari yangu itapata ajali, nitagongwa pembeni au itatokea gari itapinduka, basi hizi airbags zitanilinda mimi na watu wote walioko ndani ya gari tusipate harms. Vile vile nina 3 point seat belts mpaka nyuma, kwa hiyo inanisaidia mimi, ni safety feature as well. Na nina headrest ya kunifanya mimi niwe comfortable na kuzuia kichwa changu kisiumie. Kiendelea kuangalia, nina storage. Kuna storage nyingi tu ya kuweka vitu, nina huku mlangoni nina storage, na pia kwa ajili ya kupumzika wakati wa safari nina hizi taa vile vile ambazo nilisema zinabadilika rangi. Kwa mazingira ndani ya magari, I don't feel kama niko ndani ya gari, kama vile niko kwenye first class ya ndege. Sawa. Kwa hiyo tukiendelea kuongelea upande wa storage, naomba tutahamia tena kwenye buti. Je, kwenye buti ni kubwa kama huku mbele au la? No keys.
The boot is opened just like magic. Kwa hiyo kama una mizigo mingi, you don't need kuanza kutafuta funguo na kubonyeza bonyeza, you just kick and it's open and it's a wide boot. So tuangalie kuna features gani kwenye boot. Inakuja na tonneau cover. Sawa. Kwa hiyo huhitaji, watu wengi wanapenda kuweka tinted nyuma kwa ajili ya security reasons, but you don't need kuweka tinted kwa sababu inakuja na tonneau cover. Ukivuta hii na tayari nyuma ina privacy glass, huhitaji kuweka tinted, mtu anakuwa haoni ni mizigo gani umebeba. Vile vile kuna option ya kubadilisha tonneau cover, kuna hii solid na kuna ya neti kwa ajili ya vitu ambavyo vinahama. Viti vyetu vya mbele kuna option ya kukunja kwa mbele manually au tunaweza tukakunjia tu hapa. Sawa. Inakuja na 12V power socket, you can put your compressor, you can put your fridge, you can connect it. Uzuri mwingine hii gari kwa sababu ni mahususi kwa ajili ya soko la Tanzania au la Afrika, inakuja na spare wheel. Sawa eh? Inakuja na spare wheel. Full size spare wheel. Na hivi viti vingine tena tuna fold hapo, simple touch of a button, na kuna mwanga wa kutosha. Boot tunaita ni easy tail, maana yake ni automatic na unaweza ukaiadjust. So kila mtu ana kimo chake. Kuna mtu mwingine kimo chake sio kikubwa. So basically if I do this, nikifanya hivi ina stop hapa, na inaweza nikaiset kwamba hii gari kila mara ninapofungua buti iwe inaishia hapa ili kuweza kumaccommodate mtu, sawa eh? So it's an easy opening and close. So you just do the touch of a button, gari yetu inakuwa imefunga na ina hard close, kama umesikia inabana kabisa, kwa hiyo it is safe. Gari yetu pia inakuja na reverse camera hapa nyuma ambayo ndio inafanya kazi pamoja na hizi sensors. Yeah.